la uchaguzi la Ileje. Kwa hiyo kama kiongozi wa chama, jana kidogo tulichelewa kupata matokeo ya baadhi ya kata, kwa hiyo ilikuwa tutangaze jana, lakini jana baadhi ya kata zilichelewa kuwasilisha matokeo, kwa hiyo ndio maana imebidi matokeo hayo sasa tuyatangaze siku ya leo. Kwa hiyo nitaanza kutangaza matokeo kwa upande wa kata mbalimbali ambazo zilipiga kura za maoni siku ya jana na nitataja mgombea na namba na idadi ya kura ambazo amepata kuanzia aliyepata idadi ya chini mpaka ambaye ameongoza kwa kura za maoni. Kwa hiyo nitaanza na kata ya Ibaba ambapo wagombea walikuwa watatu. Mgombea aliyepata kura za chini ni anaitwa Peter Mwazembe ambaye alipata kura 41, lakini mgombea ambaye alifuata anaitwa Raia Mbembela ambaye alipata kura 245, lakini kuna Tata Kibona alipata kura 429. Kwa hiyo katika kata ya Ibaba ambaye ameongoza ni ndugu Tata Kibona kwa kura hizo 429. Tukitoka kata ya Ibaba tunakwenda kata ya Sange ambapo napo palikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini ni anaitwa Captain Ngabo ambaye amepata kura 9, lakini mgombea ambaye alifuatia kwa kura anaitwa Fanikiwa Mbwile na mgombea ambaye aliongoza kwa kura anaitwa Hakika Kajange ambaye alipata kura 336. Tukienda kata ya Malangali napo palikuwa na wagombea watatu na mgombea aliyopata kura za chini kabisa ni kura 99 ambaye anaitwa Frank Msomba, aliyefuatia anaitwa Beni Mtafi ambaye amepata kura 119 na aliyeongoza katika kura za maoni ni Enesta Mata Kajuni aliyopata kura 136. Tunakwenda kata ya Ngulilo ambayo napo palikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini anaitwa Charles Mwangetela amepata kura 31, lakini mgombea aliyofuatia kwa kura anaitwa Noah Mwasile amepata kura 153. Alafu ndugu Aswile Kafwenda ndo aliyoongoza amepata kura 173. Tunakwenda kata ya Lubanda. Kata ya Lubanda napo palikuwa na wagombea watatu na aliyopata kura za chini anaitwa Jingson Ngabo amepata kura 18. Aliyefuatia amepata kura 333 ambaye anaitwa Emmanuel Ngabo, lakini aliyeongoza kwa kura anaitwa Mwambola Kapushi amepata kura 547. Tunakwenda kata ya Ngulugulu. Kata ya Ngulugulu nayo ilikuwa na wagombea watatu ambapo mgombea aliyopata idadi ya chini ya kura anaitwa Rodrick Mwambene amepata kura 51. Mgombea aliyofuatia anaitwa Joshua Swila amepata kura 65. Mgombea ambaye ameongoza anaitwa Nsaji Kapesa amepata kura 197. Tunakwenda kata ya Luswisi. Kata ya Luswisi nayo ilikuwa na wagombea watatu. Mgombea ambaye ameongoza, sorry, mgombea ambaye amepata kura za chini anaitwa Sanke Kalinga amepata kura 15, lakini aliyofuatia anaitwa Michael Kalinga amepata kura 116 na aliyeongoza ni ndugu Antoni Kasebele aliyopata kura 164. Tunakwenda kata ya Ikinga ambapo kata ya Ikinga nayo ilikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini ni Benedicto Kalinga. Mgombea aliyofuatia kwa kura anaitwa Aliko Kiamba amepata kura 109, lakini aliyeongoza anaitwa Sadoki Nyingi amepata kura 271. Tunakwenda kata ya Kafule nayo ilikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini anaitwa Anthony Kaminyoge amepata kura 36. Aliyefuatia anaitwa Isaac Moga amepata kura 40. Mgombea aliyeongoza anaitwa Samuel Kibona amepata kura 206. Tunakwenda kata ya Itale. Kata ya Itale nayo ilikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini anaitwa Charles Mwamaonje amepata kura 31, lakini mgombea ambaye amefuatia anaitwa Marco B Swila amepata kura 59. Mgombea ambaye ameongoza anaitwa Fahari Mwampashi amepata kura 445. Tunakwenda kata ya Bupigu ambayo nayo ilikuwa na wagombea watatu.
Mgombea ambaye amepata kura za chini anaitwa Gibson Mtindi amepata kura 3, lakini aliyofuatia anaitwa Taji Mkumbu amepata kura 26. Alafu aliyoongoza anaitwa Ubatizo Songa amepata kura 443. Tunakwenda kata ya Ndola. Kata ya Ndola nayo ilikuwa na wagombea watatu. Aliyopata kura za chini anaitwa Isaka M Kayoka kura 68. Aliyofuatia anaitwa Willy Mwampashi kura 174. Alafu aliyoongoza anaitwa Musa Msialiha kura 221. Tunakwenda kata ya Mlale. Kata ya Mlale nayo ilikuwa na wagombea watatu. Aliyepata kura za chini anaitwa Pasco Mzopola kura 43. Aliyefuatia anaitwa Adamu Yala amepata kura 131. Aliyeongoza anaitwa Yotam Ndile amepata kura 167. Tunakwenda kata ya Isongole ambayo nayo ilikuwa na wagombea watatu. Aliyopata kura za chini anaitwa Samson Msongole. Aliyofuatia anaitwa Juelo Mwampash. Samson Msongole amepata kura 5, aliyofuatia Juelo Mwampash kura 134. Aliyoongoza anaitwa Obedi Mwambene amepata kura 159. Tunakwenda kata ya Mbebe. Kata ya Mbebe nayo ilikuwa na wagombea watatu. Aliyepata kura za chini anaitwa Subira Kalile ambaye amepata kura 1, lakini aliyefuatia anaitwa John Mtafia amepata kura 144 na aliyoongoza anaitwa Omari Kamendo amepata kura 220. Tunakwenda kata ya Itumba ambayo ndio makao makuu ya wilaya. Napo palikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata kura za chini anaitwa Fanuel Chilale amepata kura 13, lakini mgombea aliyofuatia kwa kura anaitwa Elisha Mwampashi amepata kura 102. Mgombea aliyoongoza kata ya Itumba anaitwa Azimanyile Mbeye ambaye amepata kura 213. Tunakwenda kata ya Chitete. Kata ya Chitete ilikuwa na mgombea mmoja, na kwa mujibu wa utaratibu au kwa mujibu wa kanuni, kukiwa na mgombea mmoja inatakiwa zipigwe kura za ndio au hapana. Kwa hiyo mgombea ambaye alichukua fomu, alijaza fomu peke yake katika kata ya Chitete anaitwa Oswelo Chomo. Kwa hiyo katika kupiga kura za ndio na hapana kama ilivyo utaratibu wa kanuni zetu za chama, ndugu Oswelo Chomo alipata kura za hapana 4, lakini akapata kura za ndio 185. Tunakwenda kata ya Kalembo. Kata ya Kalembo ilikuwa na wagombea watatu. Mgombea aliyopata alama za chini au kura za chini ni anaitwa Jeko Mbindi amepata kura 5, lakini ndugu Hebron Kibona alifuatia amepata kura 63. Ndugu Leonard Songa amepata kura 188 ndo aliyoongoza. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndo matokeo kwa upande wa kata ya udiwani, kwa upande wa kata kwa jimbo letu la Ileje ambalo lina kata 18.